Iran imesema kwamba kundi la wapiganaji la Hezbollah limenusurika. Hii ni kwa mujibu wa kamanda mkuu wa jeshi hilo la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, ambaye amesema licha ya hasara na matukio ya kusikitisha, harakati ya wapiganaji wa Hezbollah ya Lebanon imejengwa upya kimeujiza. Meja Jenerali Hussein Salami amesema hayo siku ya Jumatano, ikiwa ni zaidi ya mwezi mmoja baada ya utawala wa Israel kumuua Hassan Nasrallah katika shambulio la kigaidi lililofanyika kusini mwa Beirut. Kabla na baada ya tukio hilo, utawala wa Israel uliua kigaidi makamanda wengi wa ngazi za juu wa harakati hiyo ya mapambano ya Kiislamu. Jenerali Salami amesema kwamba utawala wa Kizayuni ulifikiri kwamba kwa kuwaua viongozi wa makamanda wa Hezbollah ungeweza kusitisha uwezo wa kivita wa kundi hilo. Amebainisha kuwa sasa Hezbollah inasimama kishujaa na kwa ujasiri uwanjani dhidi ya utawala wa Israel, huku mlango na nguvu ukiwa umebadilika kila siku kwa maslahi ya Hezbollah. Salami kisha amegusia operesheni ya Ahadi ya Kweli ya tarehe 13 Aprili na Ahadi ya Kweli ya pili mnamo Oktoba mosi, ambayo ilishuhudia Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ikirusha mamia ya makombora ya balistiki dhidi ya ngome za kijeshi na za kijasusi za Israel katika ardhi inayokaliwa kwa mabavu na Israel ambayo ni ya Kipalestina. Operesheni hizo zilizotekelezwa na Iran ili kulipiza kisasi kwa vitendo vya uchokozi wa kutisha vya utawala huo. Katika kuendeleza uchokozi wake, mapema Oktoba 26, ndege za kivita za Israel zilitumia kituo cha wanajeshi wa Marekani nchini Iraq kurusha makombora ya masafa marefu dhidi ya vituo vya kijeshi katika mikoa ya Teheran, Khuzestan na Ilam nchini Iran. Hujuma hizo ziliwaua maafisa wanne wa jeshi la Iran na raia mmoja. Mkuu huyo wa IRGC amesema Israel inakosea iwapo inadhani kuwa Iran haitotoa jibu kwa mashambulizi hayo. Amesema kwamba mashambulizi hayo lazima yatajibiwa na wakati wowote bila kutaja muda wala tarehe. Amesema kwamba lazima wahakikishe kwamba wanalipiza kisasi. Hata hivyo, kundi la Hezbollah ambalo linaendelea kurusha makombora na kujitetea kutokana na kile ilichosema ni juu ya kutetea wa Palestina, lakini pia kutetea viongozi wake. Israel imesema itaendelea kuhakikisha makundi hayo yote yanaisha kabisa. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa sasa ambaye amechukua nafasi ya Yoav Gallant, Bwana Israel Katz, amesema jambo la kwanza akiwa kama waziri wa ulinzi ni kuhakikisha makundi yote ya wapiganaji katika Mashariki ya Kati yanaisha kabisa. Kwa hivyo maana yake ni kwamba atatumia nguvu kubwa ya jeshi lake kuhakikisha ngome za Hezbollah, Hamas pamoja na Houthi wa Yemen zinamalizwa kabisa. Lakini pia atahakikisha kwamba viongozi wote pamoja na wanachama wao wote pia wanaisha kabisa. Kadhalika kwa upande wa Iran ambayo inatajwa kama moja kati ya nchi ambazo zinatoa msaada mkubwa kwa makundi haya ya wapiganaji, inaeleza hayo kwamba pengine Hezbollah imeinuka tena ni kutokana na msaada mkubwa ambao inatoa nchi hiyo ya Iran. Wengi wanatafakari ni wapi makundi haya yanatoa silaha, lakini kimsingi silaha hizi hutolewa na mataifa kama vile ya Iran ambayo mara kadhaa yamekuwa na upinzani mkubwa dhidi ya Israel. Hata hivyo, msimamo wa Iran wakati huu ni kuhakikisha kwamba inalipiza kisasi baada ya makombora ya Israel ya Oktoba 26. Lakini pia Iran itahakikisha kwamba inayapa silaha za kutosha makundi ya wapiganaji. Inadaiwa kwamba Iran ikiwa haitalipiza kisasi, basi itayatumia makundi hayo ya wapiganaji katika kuhakikisha yanafanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya nchini Israel. Lakini pia Marekani imeahidi kwamba itailinda Israel kwa namna moja ama nyingine, na tayari imepeleka silaha mbalimbali yakiwemo makombora pamoja na silaha nzito, lakini pia ulinzi wa THAAD ambao unasaidizana na ule wa Iron Dome ambao ni wa siku nyingi nchini Israel. Mtazamaji, na pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.